Asante sana Mheshimiwa Rais. Tulikuja hapa hapa miezi michache iliyopita tukawachukua vijana wakapata nafasi ya kazi. Tulikuwa hapa hapa kwa hiki kiwanja, tukaenda Kilifi, Mombasa, Kwale, zaidi ya vijana 10,000 walifika, 3,000 wakapata barua za kazi, tayari 1,350 wamesafiri. Hata kuna kijana wa pale Mambrui ameniandikia yuko Dubai kama rider, alikuwa bodaboda, analipa shilingi 1,200 elfu kwa kila 120,000 kwa kila mwezi anafanya kazi. Kwa hivyo mpango huu tutatembea katika nchi yetu muweze kupata nafasi. Jambo la muhimu ni hili. Ukiona mtu anakuambia atakupa nafasi ya kwenda ng'ambo, mchunguze, kwa sababu kuna watapeli kama vile Mheshimiwa Rais amesema katika mpango wake, kuna watapeli wengi wanajaribu kuchanganya vijana. Nenda pale kwa website ya National Employment Agency Authority, National Employment Authority. Hapo wameandika majina ya zile kampuni ambazo zimepewa nafasi ya kuwapeleka watu ng'ambo. Na hapo pia utaona kama hiyo kazi yako imeodhoreshwa, iko katika kompyuta, kwa mtandao. Kama hiyo kampuni haiko hapo na hiyo kazi haiko hapo, ujue unadanganywa. Jambo la pili pia, kama uendi kwa mtandao, piga simu bila malipo 0800 222 2223, 0800 2 6 3. Utaongea na mtu, atakuuliza maswali, atakwambia hapana, huyo ni mkora, wachana na yeye. So Mheshimiwa Rais, watu wengine wametoroshwa hapa, wanapelekwa na visitors visa. Watu waliotoka hapa Malindi sasa weko ng'ambo, walienda na employment job visa. Anayekupatia visitor ama tourist visa, huyo ni mkora. Vijana wengine wamepelekwa ng'ambo, wanaenda kupigania nchi zingine, wengine wamepotelea kule, wanafanya mambo ya makosa kabisa kwa sababu hawakuelimika ya kwamba jichunge. Na wazazi nawaomba tafadhali, kama mtoto wako, kama kijana wako, msichana wako anaenda ng'ambo, chunguza, uhakikishe ya kwamba haendi kule kupotea kule na kampuni ambazo zitapora maisha yake. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, vile tuko na program ya Nyota *254#, pia hiyo program ya Mutua, tunaelewana, iko pia katika website ya serikali, website ya National Employment Authority. Enda kwa hiyo website, tunaelewana? Enda kwa hiyo website. Hiyo website ndio itakupatia mpango kamili, maelezo ambayo ni ya kweli, kwa sababu tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Na I am very happy. Katika hiyo program, pesa ambayo tunatoa Marekani, pesa tunatoa Ulaya, pesa tunatoa sehemu zingine za dunia hii, imefikia kuongezeka kwa bilioni 1 in the last 2 years. Ni mnanielewa? Asante sana waziri. So that is the other program that we have. Mimi nataka niwaeleze vile vile, kwa sababu tuko katika ufuo wa bahari hapa Mombasa, Lamu, Kilifi, Tana River, all the way to Kwale. Tuko na mpango ambayo mnajua tulianzisha ya mambo ya fish landing sites. Hii bahari ni rasilimali kubwa sana. Tuko na samaki, tuko na papa, tuko na pweza, nyangumi ama na disi, ndizi, mkisi. Huyo mwenye ako na hasira, huyo mkisi ndio yule alisemekana ako na hasira. Hawa wote, si ndio? Na katika hiyo program tuko hapa katika bahari hii tumeweka pesa ya serikali, tuko na 9 fish landing sites. Tuko hapa na Namaret, tuko hapa mpaka kule Kwale, tuko na fish port ambayo tumeanzisha kwa sababu tunataka vijana wa sehemu hii wapate nafasi ya kutumia rasilimali ya bahari hii, tuweze kukuza biashara, tuweze kutengeneza nafasi ya ajira na tuendeshe uchumi wa sehemu hii.
Mimi nataka nimuulize Waziri Hassan Joho, yuko hapa, Sultan nasikia, aje hapa aseme kwa kifupi mambo hayo ya mambo ya blue economy katika sehemu hii. Waziri.
Asante sana, Your Excellency, nilikuwa nawashwa, Your Excellency, nasikia Nyota Nyota, na nikasema mradi wangu utatajwa saa ngapi, na kushukuru, Your Excellency. So Your Excellency, nataka kwanza niseme kwa mara ya kwanza katika taifa letu la Kenya tuko na mradi wa bandari ya uvuvi wa kipekee ambao umetengenezwa na pesa zisizopungua 2.7 billion katika serikali yako. Hiyo ni ya kwanza. Mheshimiwa Rais, nataka niseme vile vile huu mradi wa Namaret ambao umewekelewa na pesa ya serikali 1.4 billion, ukiusikia kama Namaret unaona ni kama jina tu. Now let me break it down to you, Your Excellency. Namaret does two important things. Number one, inafanya utafiti na usaidiaji ama support services kwa jamii katika hali ya kuwekeza katika uchumi samawati. Mfano mzuri katika Kilifi, mimi na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, Excellency, miezi miwili iliyopita tulitembea katika kaunti hii ambayo Namaret ilidevelop mbegu ya samaki ambayo inaitwa tafi na kamba ama prawns, tukawapa kikundi. Saa hii that group every 3 months they are earning not less than 2 million shillings, Your Excellency, not less than 2 million shillings. Lengine la muhimu, Your Excellency, katika Kilifi hii tukikaa hapa Kilifi Central constituency ya Owen Baya tumeweka 275 million for a new and modern landing site that has refrigeration, mambo ya barafu, mambo ya processing na pahali pa kuwekeza boti la kuvua samaki na kuleta samaki. Kilifi hii hii, Your Excellency, tumepeana landing site Kichwa cha Tembo kwa Mung'aro. We have handed it over to you. Kichwa cha Kati, sorry, nimezoea mambo utalii. Kilifi hii hii tumempatia Mung'aro Ngomeni another landing site, Your Excellency. Alafu tumepatia boti zisizopungua 101 boats katika mradi huu huu wa kuwawezesha vijana kwenda kufanya kazi ya uvuvi. Then tumepatia grants like the way you are doing for Nyota, 983 million shillings to 278 groups in Kilifi here, Your Excellency. Tana River tumejenga Kipini, inaendelea kuisha. We have agreed with the governor, soon we're going to hand it over to him. Your Excellency, in Tana River uliwapatia 463 million kama grants katika vikundi 162. Wengine wamejenga marestaurant, wengine wamejenga mahali pa kuuza samaki na kadhalika na so on and so forth. Ile la muhimu, Your Excellency, katika hawa magavana walioko hapa, we have concluded a deal with them and this time we have handed over the procurement to them. Ya now the offshore ama deep sea fishing boats, kila county itaanza na tatu tatu, baadaye waingie katika bahari kuu. Your Excellency, tukienda Kwale tuko na Mwepe landing site 255 million, Namaret 1.4 billion, Kibuyuni seaweed value addition, value chain and market access 53 million shillings. Na vile vile Kwale tumewapatia boti 48 at the cost of 139 million shillings. Vile vile, Excellency, milioni mia sita na hamsini na 52, 652 million to 212 groups in Kwale County. In Mombasa, hawa tumewapatia landing site Kadongo, Kisauni constituency, 175 million. Likoni 105 million fish market. Grants 734 million to 332 groups. Boti 40. We are now adding them the high seas boat wakitoka nje. Lamu, Your Excellency, we have a Mokowe landing site. You gave me instructions tulipokuwa Ndau that we enhance. We now have it in our plans. In the next financial year tunaongeza landing sites zingine mbili kwa Governor Timami. Then Lamu, Your Excellency, walipata 524 million to 270 grants. 56 groups, 50, 56 boats at a cost of 15 million and 3 high seas fishing boats. Governor Timami and I have agreed Kwamba tutafanya kazi pamoja kupeleka mbele. The other thing, Your Excellency, I was here some few months ago with Amina Mnyazi and Gideon Mung'aro. We now have a modern search and rescue boat in every county that we have handed over to the county, Your Excellency. Hata hapa nileta na Mung'aro tukapatia. Then the good news, Your Excellency, the great news is that you have now okayed for us to negotiate a further funding of 32 billion shillings to enhance this uvuvi na uchumi samawati. Vijana, ni fire si fire? Ni mbaya si mbaya? Ni noma si noma? Your Excellency, nataka nimalizie nikisema kuna watu walifikiri hii nyota itafanywa usiku. Umeifanya mchana, umewapiga bonge la surprise.
Haya, sasa vijana wa Pwani, tafadhali tunawaomba kila mtu ajitume. Hizi nafasi zote ambazo tumesema hapa, hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ujitume wewe kama kijana, lazima upangane na mradi ambayo umesikia Waziri Joho akitangaza, Waziri Mvurya akitangaza, Waziri Mutua akitangaza, kwa sababu sisi wote tumesema tubadilishe siasa. Hakuja kuwa na mkutano kama huu. Tumekuja sote hapa kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Haiwezi kubadilika kama hatutakuwa na mpango na taratibu ya sawasawa. Na ndio sababu mimi na insist ya kwamba siasa zetu za Kenya zisiwe tu siasa ya ukabila na chuki na vitimbi na sarakasi. Tuweze kufanya siasa ambayo iko na mpango. Kila kiongozi awe na sera, awe na maono, awe na mpango, awe na agenda, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya.